Habari zinazotufikia ni kuhusu penzi la Harmonize na Kajala, ambapo inasemekana kwamba wawili hao wameachana, wametemana. Hii ni baada ya kudaiwa kwamba Kajala alimtimua Harmonize nyumbani kwake na amefuta picha zote alizokuwa amepiga naye na kumunfollow kabisa Harmonize katika mtandao wa Instagram. Kwa mujibu wa habari za mitandaoni, inadaiwa kwamba Kajala alianza kugundua mwenendo wa Harmonize sio mzuri. Hii ni baada ya Harmonize kuanza kumtongoza mwanaye na kumtumia mapicha picha asiyoeleweka, hali ambayo ilimstua sana Kajala na mwanaye ambao wote pia ni watu maarufu, na hivyo Kajala akaamua kumtimua Harmonize nyumbani kwake. Habari hizo zilimesambaa kama upepo, na kati ya wambea maarufu kabisa walioanza kutoa habari hizo ni mbea mmoja anayejulikana kama Juma Lokole, ambapo nitamnukuu aliyosema. Anasema kwamba dada yenu, anasema hebu kwanza kujeni ama bado mko makanisani. Anasema kwamba kaka yenu alikuwa anamtumia text mtoto wa dada za mapenzi na kumtumia na mapicha za ndani na kumwambia kwamba ataenjoy. Mtoto wetu akaanza kuuliza kwamba na mama je? Kaka akasema kwamba mimi nimekuja hapa ili niwe karibu nawe na sio mama yako. Hivyo basi inamaanisha kwamba alikuwa amemsongelea Kajala ili awe karibu na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Hapa basi inaonekana kama Harmonize alikuwa amemaanisha kabisa anataka kula kuku na kifaranga wake pamoja pia na mayai. Haya ni makubwa kweli.